So since TikTok wameamua kutupa masaa dakika 10, basi ngoja niendelee. So nataka nikupe faida ya kusaidia mtu, let's say, invited someone to your house. Mimi nilianza kujua kufix ngozi yangu zamani, nilikuwa nimeharibika sana uso. Sana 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 sana. So rafiki yangu akaja akafikia kwangu, alivyofikia kwangu nikaanza kutumia vipodozi vyake. Unajua ile umesha sabuni unatumia. Mimi nilikuwa nina chunusi chronic. Kwa hiyo alipofika pale kwangu ndo nikaanza kujua the reason why ana ngozi nzuri. Jamani, usimuone mdada ana ngozi nzuri, wengi wanakuwa wanajitunza, most of them. Yani there is no way out, ngozi yako itakuwa tu nzuri unnecessarily, lazima you have to take care of your skin. So nikawa natumia vitu vyake and then this is how I become mtu ambao kujua skin care na nini. Nilikuwa nalala na unajua kwanza madhara makubwa yanayotokea kwenye ngozi ni kulala bila kofia kichwani, kwa sababu mafuta ya kichwani yakiingiliana na mafuta ya mwilini yanaharibu ngozi. Alafu pia kingine scrub, nilikuwa sifanyagi scrub. Ya scrub inasaidia kufanya exfoliating, nilikuwa sifanyagi. Haya mambo sio exfoliating, sijui nini nini, sikuwa sijuagi. So when she come to my life, ndio hiyo muda ambao nikaanza kujua kwamba oh, kumbe kuna hichi na hichi na hichi cha kufanyika. Hiyo ni faida kubwa ya mtu kuja kwako, ni kama baraka. Kwa hiyo tokea alivyoondoka pale kwangu, kukaa kwake wiki moja, mimi nikawa nimefanikiwa kabisa kutreat ngozi yangu. Kukaa kwake mwezi, nikawa nimefanikiwa kabisa kutreat ngozi yangu. Kwa hiyo this is how mimi nimejua kuhusu skin care. Watu wengi wameniuliza nimejua kuhusu skin care. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Maureen, alinifundisha jinsi ya kutake care, na mmoja anauza vipodozi mpaka sasa hivi. Ndio alinifundisha jinsi ya kutake care ngozi yangu. Yani like na hapa sasa hivi hata take care. Na jana nimeongea naye, nimepata visunzua. So ameniambia the reason why nimepata visunzua, kuna product nazozitumia ambazo sio sawa. So what am I supposed to do is to get rid of those product, na kutafuta product ambazo ni sahihi. Kwa hiyo yeah, nicho tu.